Tunashukuru sana kwa mgeni wetu aliyokuwa hapa afisa tawala wa wilaya ya Momba, kwani tumeacha nani, ametuachia pengo sana. Pengo hilo upande wa wazee, upande wa vijana, upande wa wanakijiji wote, kwa sababu alivyokuwa anapenda watu na kupenda vijana wote. Hii mnayoiona ishara hii zawadi, hii zawadi ni ishara ya upendo. Upendo kwetu Kinyamwanga na mila. Mtu anayekupa kidogo, siku nyingine anaweza akakupa kikubwa. Tunachokuomba ndugu yetu, mtoto wetu, sisi wazee wetu tunakuita wewe ni mtoto. Hii baraka uliyopandishwa cheo sio kwamba labda imefanyaje, ilipangwa kwa Mungu, lakini kwa Mungu ni baraka za wazee wanakijiji wa hapa, ndio maana ukapata hicho cheo kupanda. Ingawa watu tunasikitika, tunasema pengo, lakini ni baraka hiyo, ni vizuri zaidi kuliko angekushusha cheo. Tungesema kumbe kijana huyu tulikuwa naye vizuri, vipi tena umeondoka vizuri na nini. Na siku nyingine utukumbuke sisi wazee na vijana hao. Mpaka mmoja nilikuwa nimekaa pale akasema, unaona hiyo pengo sasa, vijana wataanza wizi, watakuwa omba omba, kwa sababu ulikuwa umewapa ajira bila kubagua. Naomba hao vijana wabadilike, wasije wakaiba, watafungwa. Huyu alikuwa anakemea. Mnasikia vijana, msije mkaiba, mtafungwa. Asante sana.
Makofi mengi sana kwa Zawadi. Huwa anarudi sasa kwa burudani. Sasa tupate utulivu, tupate utulivu. Karibu sana.
Tindingoma oye! Vijana safi! Wazazi na walezi wangu oye! Watoto oye! Ndugu zangu wananchi wa Momba, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Binafsi namshukuru sana Mungu kwa upendo wa pekee ambao ulimgusa Mheshimiwa Rais akaniteua kuwa katibu tawala wilaya ya Momba. Wakati nateuliwa Momba nilikuwa naifahamu, lakini wakati ule nilikuwa najua Momba ni Tunduma. Lakini mwaka 2017 kama sio 18 nilipita hapa nikiwa msaidizi wa naibu katibu mkuu wa chama tawala taifa kwenye uchaguzi mdogo wa udiwani. Kwa nililiona ni eneo ambalo bado liko nyuma kimaendeleo. Sasa wakati nimeteuliwa nikaambiwa naenda Momba, nikajua ni Tunduma. Lakini nilipokuja kwa siku ya kwanza Momba nikasema okay, hapa ndiko Momba, basi jina la Bwana libarikiwe. Niliwaza mambo mengi kwa sababu bado huduma za kijamii hazijakuwa. Sasa nitafanyaje? Hakuna anayenifahamu. Kujua wapi ni wapi ni changamoto, lakini kwa muda mfupi sana ninamshukuru sana Mungu kwamba alikuwa na makusudi yake, akanipa ndugu ambao ni ninyi, akanipa walezi ambao ni ninyi, akanipa walimu ambao ni ninyi, ambao mlinilea tangu siku ya kwanza nimekuja mahali hapa mpaka siku ya leo ambayo tunaagana kwenda kwenye eneo lingine la kiutendaji. Binafsi niliwaza nikimbie. Nilikuwa naongea na baadhi ya marafiki zangu nikiwa nawaza namna ambavyo nitawaagaje kwa sababu ya upendo mkubwa na mzuri ambao hasa ninyi mmenionyesha. Watoto hawa ni marafiki zangu, na niseme jambo kabla sijaendelea kwa kifupi. Siku moja nilikuwa naguta, natoka saiti nikakutana na watoto hapa kwa mjeshi. Kwa bahati nzuri, kwa sababu tumezoeana jembe, dansi, dansi, nikasimama, wakaingia kwenye guta, tukawa tumeplani twende tukatembee, tukaja huku. Sasa wakasema tunataka kula mbuzi, nikamwambia hamna shida. Tukatafuta mbuzi siku ile hatukufanikiwa kupata. Wakati tunarudi tuko pale kwa mjeshi, kwa bahati mbaya pakatokea changamoto ambayo sikuwa naijua kwenye guta.
ambayo ingeweza kupelekea watoto hawa kudhurika. Kwa hiyo katika purukushani zile simu yangu ikadondoka ikapasuka kioo chake. Sasa baada ya kutafuta kile kioo kilikuwa kinagharimu milioni 1. Kwa hiyo ile fedha ambayo ilikuwa tukanunue mnyama ili tule haikufanikiwa. Kwa hiyo baada ya muda nikatengeneza simu. Tarehe 22 tukapanga na watoto kwamba sasa tukutane nyumbani tuchinje tule kama ambavyo tulikubaliana. Wakawa wamekuja wakiongozwa na rafiki yangu huyu mtoto wa William Mchungi, huwa anamuita Mchungi, ni washikaji zangu, wana jembe jembe, wamezoea wana wimbo wao wanaimba sisi watoto wa dance, sisi watoto. Nikawakataza nikamwambia bwana, msitafutie mgogoro na wazazi nyumbani, ninyi ni watoto wangu sawa, lakini huyu ako kwa wimbo kidogo akajakaa vizuri. Wakati tumechinja yule mbuzi tarehe 22 hakuwa kwenye mazingira mazuri, tukakwama kidogo, alikuwa na shida, tukakwama. Kwa hiyo tukakubaliana tarehe 20, ilikuwa tarehe 21, tukakubaliana tarehe 22 turudi tena, tukafanikiwa kupata mbuzi mwingine tukachinja. Lakini wakati tunazungumza pale, niliwaomba nikawaambia, wadogo zangu, ninyi ni malaika, mnikumbuke kwenye maombi yenu. Usiwe urafiki wetu ni urafiki tu, tunakutana tunakula na nini, lakini nina jukumu kubwa la kuwalea pamoja na kwamba mna wazazi, lakini na ninyi pia msichoke kunilea. Mnapoomba basi mnikumbuke. Alikuwa huyu, kulikuwa kuna na watoto wengine wengine, na yule dogo naye alikuwepo, wakawa wameniombea pale, basi baadaye tukala. Sasa ilikuwa ni jambo ambalo lilichukua muda mrefu mpaka saa 7. Baadhi ya wazazi wakawa wamefika pale, sasa watoto wamechelewa, nikaomba radhi, lakini nia yangu ilikuwa ni njema, na ninamshukuru sana Mungu kwamba yale maombi na baraka zao kwangu Mungu alijibu, kwa sababu muda ule ule ambao tulikuwa tunapiga story ndio muda ambao ni kesho yake nilipata taarifa ya uteuzi wa kuwa mkuu wa wilaya ya Kahama. Niahidi tu kwamba mimi bado niko Momba, nina asset nimeacha, na mradi wa ujenzi uko pale, siuzi na wala sitauhamisha. Kwa zile kazi ambazo zilikuwepo zitaendelea kuwepo zaidi, nataraji kuboresha zaidi ili vijana wengi waweze kupata ajira na maisha yao yaweze kwenda tofauti na ambavyo huenda wanadhani kwamba kwa sababu naondoka basi mambo mengine hapa na pale yanaweza yakakoma. Hayatakoma. Lakini upande wa kijiji, katika ulimwengu wa roho, kijiji hichi kimeweka alama, kinaweka alama kwa mara nyingine kwenye maisha yangu. Nimekuwa mkuu wa wilaya nikitokea Momba, kijiji cha Timingoma. Lakini kuteuliwa kwangu sio heshima yangu, ni heshima kwenu, kwamba mlinilea vizuri, mlinisimamia vizuri, mlinisapoti vizuri ili niweze kufanya vizuri, ndipo Mheshimiwa Rais akaniona na kuniteua kuwa mkuu wa wilaya. Kwa hiyo pongezi hizi sio zangu, nitumie fursa hii kuwapongeza wananchi wote wa Timingoma kwa mashirikiano mazuri ambayo mmenipa, nikafanya kazi katika mazingira ambayo Mheshimiwa Rais ameniona na kunipa nafasi hii. Binafsi ninaamini maisha ni mzunguko. Leo natoka Momba, lakini naamini kuna siku nitakuja Momba, aidha katika nafasi hii au katika nafasi nyingine. Tuendelee kuombeana. Binafsi ninawapenda sana na nitajitahidi kadri Mungu atakavyonijalia pale ninapopata nafasi kuja, lakini pia ninawaombea sana